Katika kipindi ambapo Mzee Mkapa anachukua nchi awamu ya tatu, hali yetu ilikuwa ni ngumu sana ya uchumi. Hali ya maisha katika Tanzania ilikuwa ngumu sana, na wakati ule kwa sababu ya misimamo yetu iliyokuwepo huko nyuma kabla, kwa kweli Tanzania tulikuwa kimsingi, ungeweza kusema hatukuwa tena na marafiki ambao walikuwa wanatusaidia. Taasisi za kimataifa zilikuwa zimekwisha jitenga na Tanzania, na hata marafiki tu, nchi marafiki wengi walikuwa wanaona kwamba hatujajielekeza katika mfumo wa kiulimwengu wa uchumi ambao ndio wao walikuwa na uhitaji. Kwa hiyo na wao pia walikuwa wametuweka pembeni. Kwa hiyo Mkapa alichukua nchi katika mazingira hayo magumu, na katika kipindi chake Watanzania wanakumbuka kabisa kwamba aliweza kubadilisha yale mazingira magumu yakawa mazingira mazuri kwa Watanzania. Ukizungumza swala la uchumi, ukizungumza swala la huduma za jamii, ukizungumza swala la biashara, yani kila kitu kilibadilika. Ukweli ni kwamba mabadiliko haya ambayo sasa tunaendelea nayo, kimsingi unaweza ukasema kuna mengine aliyakuta, lakini aliyeyakimbiza sana yakawa katika hali ambayo tunayo leo ni Mzee Mkapa na serikali yake. Ndiyo.
Umesema kwamba alipokea nchi ikiwa katika hali ngumu, na wakati huo sasa na wewe ukachaguliwa kuwa waziri mkuu ili uweze kushirikiana naye kuitengeneza nchi kutoka katika hali ngumu kwenda katika hali ambayo ni nzuri, na Watanzania waweze kupata maendeleo, uchumi wa Tanzania uweze kueleweka. Pengine baada tu ya kupokea nchi sasa na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu, ni mambo gani ambayo mlianza nayo hasa?
Wakati huo kama nilivyokuwa na nimejaribu kueleza, hali ya nchi kuwa ngumu, maana yake hasa unazungumzia uchumi na huduma za jamii.
Naam.
So sisi tuliona kwamba, au maelekezo ya Mzee Mkapa kwamba eneo la kwanza ni kujielekeza kwenye uchumi. Kwa hiyo ilibidi tubadilishe mfumo. Well, ulikuwa umeshabadilika lazima niseme, lakini tuliongeza kasi sasa. Kwa mfano mambo ya biashara kuifanya sasa kuwa huria. Tunajua huko nyuma biashara zetu ilikuwa mikononi mwa serikali. Kwa hiyo ilibidi sasa tuongeze kasi ya biashara kuwa katika mikono huria na sekta binafsi iweze sasa kuwa kiongozi katika uchumi. Na hayo yote ilibidi lazima zitungwe sheria, lazima sera zibadilike ili zikubaliane na hali hiyo. Na huduma za jamii zilikuwa chini sana. Mimi nakumbuka wakati huo nimeingia waziri mkuu, kwa maana ya Mkapa kuniteua, shule karibu zote za msingi wanafunzi walikuwa wanakaa chini. Wanafunzi hawakuwa na vitabu. Walimu walikuwa katika mazingira ya kukata tamaa. Hata vifaa vya walimu kuandikia, kwa mfano wakati ule hao wakina profesa wao wako chuo kikuu haikuwapata, lakini wale waliokuwa wanafundisha shule za msingi, ukikutana na mwalimu utaona tu mfuko umechafuka, kwa sababu kile kipande cha chake alichokitafuta yeye akimaliza kuandika lazima aweke mfukoni ili kesho aje nacho.
Anakihifadhi.
Kwa hiyo ilibidi lazima kubadilisha hali hiyo, na Mkapa alifanya sana hiyo kazi. Na ili kuonyesha tu kwamba kweli kulikuwa na mafanikio makubwa, nchi yetu iliweza kuingia katika mpango wa Advanced HIPC na ikawa nchi ya 4 duniani kuingia katika mfumo huo. Sasa huwezi kuingia kwenye mfumo wa Advanced HIPC kama hujaweza kudhibiti uchumi wako. Kwa hiyo wale wenzetu wakubwa hao waliona kwamba tumedhibiti uchumi sawa sawa, ndio wakaona sasa Tanzania inaweza ikaingia kwenye mpango huo, ambapo ndipo tuliweza kusamehewa madeni na sasa taasisi za kifedha zikarudi kuwa marafiki zetu, na nchi marafiki nao wakaanza sasa kutusaidia. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo, na pia tuliunda TRA wakati huo, kumbuke, ili kudhibiti na kuongeza mapato ya kodi. Kwa hiyo hayo yote yaliweza kumfanya sasa Mkapa Akaweza kuendesha nchi sasa kwa hali ambayo unasema kumekuwa na mafanikio. Na nadhani hiyo kama utakumbuka hata leo Watanzania wengi wanasema kwamba wakati wa Mkapa hata bei zilikuwa hazipandi, vitu vilikuwa, maisha yalikuwa yalianza kuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ndio eneo tuliloanzia pamoja na la huduma za jamii. Mengine sasa tukaendelea kuyajazia juu kadri jinsi mahitaji yanavyojitokeza.
Naam.